Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu ya juma la 16 la mwaka A wa Kanisa. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Baadhi ya waandishi wa Mafarisayo walimjibu Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malaika wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, ujumbe tunaopata katika somo la Injili tuliolisikia hivi punde, tunaalikwa tumkimbilie Kristo, kwa maana kwake kuna muujiza mkubwa, na muujiza huo ni ule wa yeye kufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka siku ya tatu, ili mimi na wewe tupate kuwa uhuru kutoka katika utumwa wa dhambi. Tulichokisikia muda mfupi uliopita katika somo la Injili, Kristo alikuwa akizungumza, na hapa alikuwa na Mafarisayo, na Mafarisayo wakataka ishara kutoka kwa Kristo, kwa maana walisikia kwamba imenenwa yeye ndio mwana wa Mungu na mambo mengi ameyafanya kwa nguvu za Mungu. Sasa hapa walitaka uthibitisho. Kumbe hiki ambacho tunakisikia, huu mfano ambao tumesikia kutoka katika somo la Injili, na kwa namna pekee hiki ambacho kinaombwa na Mafarisayo, yani ishara, ilikuwa ni kawaida kwao kwamba yeyote ambaye alisemekana kuwa ni mwana wa Mungu au alifanya kazi kwa nguvu ya Mungu alihitajika kutoa ishara ili kuweza kuthibitika kwamba kweli anafanya hayo kwa nguvu ya Mungu. Na ndipo Mafarisayo wakahitaji ishara kutoka kwa Kristo. Lakini Kristo anawaambia kwamba hakuna ishara nyingine tofauti na hicho ambacho tumekisikia kutoka kwa Yona, lakini zaidi sana kutoka kwa yule ambaye kwa yule malkia wa kusini, lakini kwa ishara ile ambayo alipata kule kwa Sulemani. Na hapa kuna mkubwa kuliko Sulemani, na hapa kuna mkubwa kuliko Yona. Nani huyo? Ndiye Kristo. Ishara ambayo tunaipata kwa Kristo, ambayo hatuna sababu ya kuhangaika kwenda kule na kule kutafuta ishara, ni ishara ya upendo. Ishara ambayo ilimfanya kuachia yake ya utukufu mbinguni na kuja duniani kufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Kumbe hatuna sababu ya kuzunguka kwenda kule na kule kutafuta ishara wakati ipo ndani ya Kristo mwenyewe, na ni ishara ya upendo. Ishara ambayo tunaiona katika sakramenti zake. Moja kabisa ni katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu ya kugeuka mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Ndicho chakula, ndiyo zawadi aliyotuachia katika maisha yetu ya kila siku. Kumbe wapendwa, tunaalikwa tusihangaike, tusizunguke pale tunapopatwa na shida na matatizo mengi. Ishara pekee ipo ndani ya upendo wa Kristo. Kumbe tunachotakiwa kutafuta sio miujiza mingine nje, ila ni upendo wa Kristo, naye atatupumzisha, kwa maana anatualika akisema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbe wapendwa, tuombe neema ya Mungu itakayotuwezesha daima kukaa ndani ya pendo la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Yona Richard Tarimo kutoka Jimbo Katoliki la Kahama.